Sasa maandiko yanasema ya kwamba Hamani ndiye alipatikana, alikuwa karibu, maana ule usiku hakuwa amelala, alikuwa anatengeneza ule mti ambapo atamnyongea Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujue kwamba mfalme ameitisha mtu akasema kwamba yule aliye karibu ni nani ambaye anaweza kuja kwangu ndio niongee na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba mfanyikazi mmoja akasema ya kwamba Mordekai ako mtaa, ako area. Mordekai akaitwa, akaulizwa swali kwenye kile kitabu cha Esther mlango wa 6 mstari wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba akaulizwa afanyiwe nini yule ambaye mfalme anapendezwa naye. Huyu ni Mordekai anaulizwa, huyu ni Hamani anaulizwa. Akaulizwa afanyiwe nini yule ambaye mfalme amependezwa naye. Maandiko yanasema ya kwamba Hamani akawaza moyoni mwake, kuna mtu mwingine kweli anaweza kuwa anapendwa na mfalme kuliko mimi. Kwa hivyo akawaza ni yeye. Akaanza kutamka mambo, akasema ya kwamba yule mtu anafaa apande juu ya farasi ya mfalme, avikwe mavazi ya mfalme, atembezwe kwenye mtaa kila mahali, watu wakuwa wanamuondokea na kuwa anatangazwa, inasemekana kwamba huyu ndiye yule mtu ambaye mfalme anapendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa Hamani amemaliza yote, mfalme akamwambia, enda uchukue jamaa mmoja ambaye anakaanga kuwa gateman pale, anaitwa Mordekai. Mfanyie yote hayo ambayo umesema bila kuondosha lolote. Nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu akiamua kumheshimisha mtu, hata kama kuna mwanadamu ambaye ameamua kumshusha, haiwezekani. Ukiamua kumsimamia Bwana wakati wa shida zako, naye Mungu atakukumbuka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mkumbuke Bwana siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema ya kwamba sina raha katika hili. Mordekai, Mungu alikuwa ameamua kumheshimisha. Ulikuwa ni wakati wa mchana wa Mordekai, ulikuwa ni wakati wa furaha wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani akaenda akamtendea mambo yote hayo ambayo aliyasema. Kumbe hakuwa anajua yule ambaye anafaa kutendewa mambo yale ni adui yake, yule ambaye amemtengenezea mti ili amnyongee pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine unapochimba shimo ni vizuri ukajipima uone kama ile shimo ukiingizwa wewe mwenyewe utatosheaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifundishange wakati mwingine kuvaa kiatu cha mtu kile ambacho, yani kiatu kile ambacho unataka mwenzako akivae, vaa kwanza ujue kama wewe mwenyewe utavumilia ukiwa umekivaa hicho kiatu. Mordekai akataja mambo ambayo anafaa kufanyiwa, akidhania ni yeye atafanyiwa. Baadaye ikasemekana ni Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko anasema ya kwamba baada ya kuwa amefanya mambo yote hayo, alirudi kwa mke wake, alirudi nyumbani, akampata mke wake na marafiki zake, akawasimulia jambo ile, akawaambia vile ambavyo amemheshimisha Mordekai. Mke wake, ili ujue mke wake pamoja alikuwa na hekima ya kutosha, alikuwa na akili. Maandiko anasema ya kwamba mke wake akamwambia, kama haya mambo yote yamemtukia Mordekai ambaye ni Myahudi, ujue ni bila shaka huyu mtu atakuja kupiga, huyu mtu atakuja kushinda. Pamoja na kuwa umemwandalia mti umnyonge kwenye ule mti, huyu mtu kuanguka utaanguka. Lazima ifike mahali kwamba adui zako wakiingia na wewe kwenye vita, hata watu wakianza kutabiri watasema ya kwamba ni bila shaka utashindwa, ni bila shaka kwenye hii vita ambao lazima ifike mahali ikue kwamba maadui zako wakianza kupredict watajua kwamba wewe ndio utakuwa mshindi kwenye vita ambayo imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke ambaye anaitwa Zereshi akamwambia Hamani ya kwamba kama umeingia vita na huyu Myahudi ujue kwamba kuanguka utaanguka. Lazima ifike mahali kwenye maisha yako ya kwamba ukianza vita na mtu yeyote, watu wakianza kupredict watasema ya kwamba utashinda. Wakikuangalia hivyo watasema utashinda. Mkewe akamwambia ukweli Hamani, akamwambia utashinda.
Lakini Hamani hakuchukulia kama ni jambo. Asubuhi ambayo ilikuwa inatokea, siku ile ambayo ilikuwa inafuata, maandiko yanasema ya kwamba Hamani akaenda kwenye karamu ambayo ni sherehe Esther alikuwa ameiandaa. Sasa wakiwa kwenye sherehe, kuna kitu ambacho kilitokea. Wako ndani ya sherehe hapa, Esther ameulizwa, unataka sasa nikufanyie nini? Esther akasema ya kwamba kuna mtu ambaye ni adui yangu, anataka kuniua mimi na watu wangu, na ako hapa na anaitwa Hamani. Mfalme akatoka nje ajipeleke mkutano, maana yeye mwenyewe ndiye alisaini yale makaratasi ya kuua Wayahudi wote, akajirudisha kwenye mkutano yeye mwenyewe. Maandiko yanasema ya kwamba alipotoka nje akaingia ndani tena, akapata Mordekai akiwa anambembeleza Esther, lakini alikuwa amelala kwenye kitanda cha Esther. Akaconfuse ni kana kwamba Hamani alikuwa anafanya nini? Anataka kumfanyia nini? Anataka kumrifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa mtu kuangamia ukifika, wakati ule ambapo Mungu ameamua kukupigania kinyume na maadui zako ukifika, ujue kwa maadui zako watakosea vitu zingine kimakusudi tu ili kwamba waangamie. Maandiko yanasema ya kwamba mfalme akakasirika sana, akamuuliza Hamani, umenisainisha ili mke wangu nimuue, lakini pia ndio huyu umepatikana kwenye kitanda cha mke wangu. Kabla mfalme hajaongea yote, akiwa na hasira, kakatokea akamfanyikazi kamoja akasema ya kwamba kuna mti ambao umetengenezwa ili Hamani anyongwe pale. Mfalme akasema mchukueni Hamani muende mkamnyongee pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ile shimo waliokuchimbia wataingia wao wenyewe. Walikukusudia mabaya, lakini Mungu akayakusudia kuwa mema. Maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake wapatanisha naye. Baada ya kuwa Hamani ameuawa, Mordekai akaingizwa kwenye nafasi, akaingizwa kwenye nafasi ile ambayo Hamani alikuwa ameimiliki. Na baada ya pale Esther akaenda akamuomba mfalme, akamwambia ya kwamba kuna sheria ulikuwa umeweka kwamba watu wangu wote waangamizwe, naomba ubadilishe ile sheria. Lakini sheria ya Umedi na Uajemi ilikuwa ibadilishwe. Kwa hivyo ilikuwa ni waandike waraka mwingine wa kujitetea. Kule kujitetea ni kuwapiga maadui zao na kuwanyang'anya mali, na hivyo ndivyo Wayahudi walitajirika, maana walienda wakawapiga vita, wakawanyang'anya mali na wakawa matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna verse moja ambayo nataka nikusomee hapa kwenye kile kitabu cha Mithali 16 mstari wa 7. Maandiko yanasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata maadui zake wapatanisha nao. Baada ya kuwa njia za Mordekai na Esther zimempendeza Bwana, kile ambacho kilitokea ni kwamba wakati ule ulipofika wakati wa kupigwa Wayahudi, kama vile ilikuwa imeandikwa kwenye waraka, maandiko yanasema ya kwamba wale ambao walikuwa maadui zao, wale ambao walifaa kuwapiga waue, waligeuka wakawa marafiki zao, wakaanza kuwasaidia vita. Na hivyo ndivyo Wayahudi walitajirika. Njia za Bwana njia zako zikimpendeza Bwana, hata maadui zako Mungu atakupatanisha nao. Waliotaka kuwaua Wayahudi wakageuka sasa, wakawa marafiki, wakaanza kuwa maadui. Na hivyo ndivyo Wayahudi walitajirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kwamba kuna nguvu katika kufunga na kuomba. Unapofunga na kuomba, utarajie kwamba siku moja Mungu atakupea kibali, atakuweka kwenye nafasi ambayo hiyo nafasi umeing'ang'ania wakati mrefu ukiwa katika mwili, lakini ukifunga ukapata nguvu, utapata na kibali cha kuingia kwenye hiyo position. Esther akapewa ofa ya position ya kuwa na unusu wa ufalme. Mordekai akaingia kwenye nafasi ambayo ile nafasi ilikuwa ni ile nafasi ya amani. Lakini hii yote ilitokea baada ya kufunga na kuomba. Kama wangefunga na kuomba, ujue kinyume chake kingetokea, maana wangeuawa wote, waangamizwe, maana ndio ulikuwa mpango wa shetani. Kuna mipango ambayo shetani amekupangia mwaka ya kukuua. Unafaa ujifundishe kufunga na kuomba ili ungeuze shauri la shetani, ungeuze shauri la wachawi, ili ukapate kusimama. Barikiwa sana, Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Nadhani hii ndio itakuwa sehemu ya mwisho, na Mungu akubariki sana.